Hivi karibuni kumekuwa na vuguvugu la hapa na pale la mchezaji Faisal Salum ambaye sasa hivi anahudumu katika klabu ya Azam, lakini taarifa zinasema kwamba anahusishwa na majayanti Simba Sports Club kuweza kujiunga nao, na inasemekana kwamba mazungumzo yameshaanza kufanyika, wameshaweza kufanya vikao vitatu. Kwa mujibu wa Hans Raphael, mchambuzi wa Crown Media, ameweza kuzungumza Crown FM pale kuweza kuzungumza. Kwa mujibu wa maelezo yake amesema kwamba ni vikao zaidi ya vitatu ambavyo vimeweza kukaliwa baina ya Simba pamoja na Azam ili kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyo Faisal Salum. Lakini moja kati ya terms ambazo zilikuwa kwenye mkataba ama vipengele vigumu ambavyo vilikuwa katika mkataba wa Faisal kutoka Yanga kwenda Azam ni kwamba endapo Azam watamuuza Yanga, amini watamuuza Faisal kwenda Simba, ni lazima Yanga iweze kupata kiasi cha shilingi bilioni 1. Yaani hiyo ni kwa Simba peke yake. Lakini endapo pia Azam watataka kumuuza Faisal, ni lazima wamuuze katika klabu nyingine yoyote hapa Tanzania au nje ya nchi, na baadaye Simba wakamchukue huko ambako aliko, otherwise walipie hiyo shilingi bilioni 1. Lakini inasemekana pia Azam wanasema kwamba kipengele ambacho Azam wanacho wao wenyewe ni kwamba Simba inabidi kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1.3 ili kuweza kumnunua mchezaji huyo Faisal Salum ambaye ameweza kufanya vizuri sana, ameweza kukompiti kwenye kiatu cha ufungaji bora, ingawa alikikosa, lakini aliweza kufanya vizuri sana, aliweza kufunga mabao mengi na vitu vingine. Kwa hiyo Simba wanafikiri kwamba anaweza akawasaidia kwenye maeneo mbalimbali pale uwanjani. So ingawa yeye mwenyewe moyo wake inasemekana kwamba yupo moyo wake wenyewe upo Simba, anahitaji kwenda Simba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mazungumzo bado yanaendelea ili kuona ni namna gani ya kuweza kutimiza ndoto za bwana Faisal Salum kuweza kujiunga na timu ya ndoto zake ambayo ni Simba Sports Club. So mambo yamekuwa ni mengi sana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba ni kuibana klabu ya Simba kuweza kumchukua Faisal Simba peke yake. Yaani Simba peke yake ndo inaweza kuwekewa vikwazo hivyo ili mradi tu iweze kushindwa kumchukua. So tuone ni jinsi gani ambavyo tajiri Mohamed Dewji anaweza kuvunja benki na kuweza kama kuilipa hiyo bilioni 1, au Azam wamuuze Geita Gold, au wamuuze wapi, wamuuze Kagera, au wamuuze KMC, au wamuuze Coast, na Simba waende wakamchukue huko Coast. Kwa hiyo hivyo ndo vipengele, ndio options ambazo zilizokuwepo kwenye mkataba huo wa Faisal Salum. So tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea. Ikumbuke tu kwamba dirisha bado liko wazi, kwa hiyo wanaweza lolote linaweza likatokea. Lakini pia nilikujuza hapo mwanzo kwamba Stephane Aziz Ki amegoma kusaini mkataba mpya, mpaka sasa hivi hajasaini mkataba wowote. Kwa hiyo inawezekana pia tajiri Mohamed Dewji akaona ni njia pia kulipiza kisasi cha kumsajili Stephane Aziz Ki kutoka Yanga kwenda Simba kama free agent, kama Chama ambavyo amefanyiwa. So tusubiri tuone, mambo ni mengi, tutaendelea kujuzana. Hii ni NTV, bye.